Yaani kwa kauli ya Miguel Gamondi, ndio maana nilikwambia Yanga ni kama mbwa mwitu.
Gamondi. Mm. Mm.
Unajua mbwa mwitu ukiwafungia kwenye banda, yani ukawafungia mbwa mwitu alafu nje ukaliweka kundi la mbuzi, ule uharibifu wanaofanya wale mbwa mwitu kwa wale mbuzi kwa kwenda kuwatafuna, ndo kama Yanga namna ambavyo wanacheza.
Mhm.
Yani muda wote unaiona timu yao ina njaa, na ukiwaangalia Young Africans kwa staili yao ya kucheza, mimi nakwambieni kama timu hazitokuwa zinacheza kwa heshima dhidi ya Young Africans, timu nyingi zitakuwa zinaokota mpira kwenye nyavu, kwa sababu kiuhalisia Young Africans sehemu ambayo mimi naiona kwao imezidi kuwa na ufanisi ni kuongezeka kwa Prince Dube, na mwalimu amepata option, kwa hiyo anabadilisha mpaka staili ya kucheza kwenye mechi moja.
Mm. Mhm.
Nitakupeni mfano. Jana wakati kaanza na Prince Dube, ndo alikuwa mshambuliaji pekee pale mbele anacheza, na Prince Dube anasapoti team play ya Yanga kwa sababu yeye mwenyewe ni mshambuliaji anayenyumbulika.
Mhm.
Yaani timu inavyocheza ikifika mbele, sio kwamba ina mtu ambaye anasimama tu kama mpira, ni mtu ambaye hasimami kama mpapai. Kwa hiyo muda wote naye ana move kuishake defense line ya timu pinzani. Anatengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake, lakini naye mwenyewe alijitengenezea nafasi, na ndio maana aliweza kupewa pasi ya mwisho akafunga. Kwa hiyo kinachotokea Young Africans wakati wanashambulia, kama umeenda kuwakabia golini kwao, wakiuvuka tu mstari wako wa kwanza wa pressing, wakija katikati, wachezaji wao wanamiliki mpira kwa ukomo, yani kuna limited touches.
Mhm.
Mchezaji hutakiwi kumiliki mpira kama hakuna namna ya kukulazimisha wewe, basi unatakiwa uachie pasi haraka. Na ndio maana hata mliona setup ya goli walofungwa Simba, movement ya mpira ilikuwa so fast. Yani timu ikiwa imemiliki mpira iko mbele inaenda kushambulia Young Africans, wanataka kwenda kwa kasi. Kwa hiyo wanachokifanya, kama hakuna ulazima wa kukokota mpira, basi wanatakiwa uachie pasi haraka haraka ili uweze kuziona hizo weakness ambazo ziko kwa wenzako, timu pinzani uweze kutengeneza nafasi. Young Africans namna pekee ambayo unaweza ukacheza ukawaadhibu ni kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu mpaka leo hata makocha bora duniani kina Guardiola, counter attacks bado imekuwa ni mtihani mzito kuizuia. Kama mtu anayekushambulia atacheza vizuri. Na ndio maana hata Azam FC jana goli walofunga lilitokana na shambulizi la kushtukiza, na hii ni kwa nature ya Yanga anavyocheza.
Mm. Mm.
Wewe using'ang'anie kushindana naye kumiliki mpira. Miguel Gamondi timu yake ukicheza nayo una uwezo wa kuidhuru kwa counter attack, lakini sio kwa kucheza hivi kwenye open play Young Africans wakatengeneza nafasi, kwa sababu wanajua namna ya kujiorganize timu ikipoteza mpira. Kwa sababu sasa hivi kitu cha ziada kocha alichokifanya, Young Africans ikipoteza mpira timu yao hairudi nyuma.
Mhm.
Once timu imerudi nyuma tu, Young Africans unawafunga. Na hata jana Aziz Ki aliponyang'anywa mpira, kosa walilofanya Yanga ni kuanza wachezaji kurudi nyuma, wakajisahau ku counter press, kurudisha mpira kwenye maya yao, jambo lilofanya Azam FC waka progress kwenye counter attack. Kwa hiyo Young Africans mimi nafikiri kama unacheza nao, option sahihi ya wewe kucheza nao, wape Young Africans mpira wakae nao, ila ukishindana nao kwenye
Young Africans imepata ushindi kule Afrika Kusini na kubeba kombe lile la
Toyota Cup.
yes, lakini pia hapa Dar es Salaam Ngao ya Jamii ni rasmi imeanza vizuri ama inaendelea pale ilipoishia msimu uliopita, na wapi Young Africans wamejipata zaidi kwa msimu huu kwa hizi mechi kadhaa tu ambazo wamezicheza?
Yote kwa pamoja wameanza vizuri Young Africans na wanaendelea pale ambapo wameishia, kwa sababu msimu ulioisha ulikamilika vizuri sana wakitoa makombe yote ambayo waliyacheza mwishoni mwishoni pale, kwa maana ya kwamba kombe la ligi, kombe la FA, na wanarejea kwa makali yale yale, kwa sababu ukitazama aina ya timu ambazo wamekutana nazo sio timu mchekea, sio timu ndogo ndogo, kwa maana ya kwamba kule Afrika Kusini wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs na wameweza kushinda na mabao ya kutosha tu, mabao 4. Wanakuja hapo wanacheza dhidi ya Simba, Simba ambao walikuja tofauti kwenye huo mchezo, kwa maana ya kwamba walijaribu kuwa compact, walijaribu kucheza as a team, walijaribu kutulia baada ya kuwa wameona kwenye mchezo wa kirafiki papara waliokuwa nayo, kwa kidogo wakawa wamewapa mtihani Young Africans, lakini bado waliweza kushinda bao 1-0.
Mhm.
Wanatoka hapo wanakuja kucheza na Azam, wanashinda mabao 4-1. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana kabisa wameshajipata na wanakwenda kufanya vizuri zaidi, na naona ni timu ambayo kuizuia itakuwa kuna changamoto kwa namna ambavyo wanacheza as a team, kwa maana ya kwamba Numerical advantage ambayo wanaitengeneza kuongeza idadi ya washambuliaji, huku una Boka, huku una Attohoula Kouassi Yao ambao wote ni wazuri, wana uwezo wa kumchekecha mchezaji mmoja mmoja, kuflip flap wakiwa kwenye 1v1, kuingia kwenye njia, wana uwezo wa kupiga cross. Lakini ukiachilia hivyo, wana wachezaji ambao wanaweza wakafanya solo movements, kukaa na mpira dakika kadhaa na kujaribu kutengeneza concentration kubwa upande wao, kwa maana ya kwamba Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki. To add on, wana Prince Dube ambaye amekuwa ni class, kwa maana ya kwamba nyakati gani nipige mpira, nyakati gani nisimame eneo gani, kwa maana ya kwamba positioning, passing yake ni ability ya juu sana. Unajua timu inaweza ikawa inatengeneza nafasi, lakini zile nafasi hazikukuti kwenye nafasi. Huwa kuna kitu tunasema man on space, ball on space. Kwa hiyo ni kitu ambacho Prince Dube anajitahidi kukitimiza kwamba ball ikiwa kwenye space, man awe on space, na anajitahidi kuwa kwenye target. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo tayari ina muunganiko, benchi la ufundi limeweza na inaenda kufanya vizuri kwa kitu
Choni, Young Africans kuwekewa mechi zote mbili hapa Dar es Salaam Tanzania kunaweza kukawarahisishia kiasi gani?
Ni rahisi kwa sababu kwanza ni timu mbili ambazo Young Africans ni bora kwa kiasi kikubwa kuliko Vital'O. Haziko sawa kabisa. Young Africans ni bora na kucheza mechi zote hapa mbili wanakuwa wamewarahisishia kwa kiasi kikubwa kwa ubora walionao, hawahitaji tena kusafiri. Yes, Vital'O wamekuja mapema, lakini tayari Young Africans watakuwa na utulivu mkubwa na wanacheza kwenye viwanja ambavyo wamevizoea. Lakini hata wakienda Burundi siku hizi wamekuwa na uwezo mkubwa, mashabiki wanakwenda nao mpaka kule, lakini bado huwezi ukaona ya kwamba wanapobaki hapo watakuwa ni wengi zaidi kuliko kama ambavyo wangeenda Burundi, kwa sababu wangehitaji kusafiri. Kwa hiyo kuna advantage kubwa ambao wanaipata. Hawa Vital'O walikuwa na mchezo wa kirafiki hapa. Walicheza dhidi ya Pamba, mchezo wa kirafiki kwenye siku ya Pamba Day. Mchezo ule Eric Okutu alifunga bao. Aina ya bao ambalo Eric Okutu alilifunga ndo mabao hayo hayo ambayo Wapamba Jiji, ndo mabao hayo hayo ambayo Young Africans mara nyingi wamekuwa wakiyafunga. Kwa maana gani? Mpira ulikuwa unaumiliki Vital'O ambao walijaribu, walikuwa wanataka kwenda kutengeneza shambulizi, lakini wakiwa njiani mpira ukawa intercepted, wanapokwa mpira haraka haraka, Pamba Jiji wanafanya shambulizi la kushtukiza kabla watu hawajarudi kwenye maeneo yao halisi, kwenye default setting, wanatumia hiyo mianya, wanakwenda inasetiwa vipas na mkuta Okutu ana shoot standard shot, mpira unakwenda unajaa kambani. Kwa hiyo kwa aina ile walivyokuwa wanacheza vile, ukicheza na Young Africans kwa aina ile, usipokuwa clinical, usipokuwa na pasi zako zinafika, wakiweza kuzi-intercept, then kuna urahisi wa wao kufika kwenye eneo lako na kuweza kukufunga kwa urahisi. Lakini pia mchezo ulikamilika 1-1, wanakuja kufunga jioni dakika ya kwa mkwaju wa penalty, kwa maana ya kwamba kwenye open play haikuwa rahisi kwao kufunga. Hapa mimi nazungumzia tu mechi ambayo ilipita, kwa sababu zilikuwa siku hiyo kuna matamasha mengi mengi, mechi zilifatana fatana. Kwa hiyo ilikuwa unaweza ukagusa kidogo ukatazama nini kinaendelea. Kwa hiyo mara nyingi mchezo haukutazamwa kwa pasei, lakini kuna nyakati ambazo unatazama aina ya magoli yalivyofungwa. Wanapata mkwaju wa penalty. Walikuwa wakijaribu kutengeneza zile open plays, yani ufunge bao ambalo kidogo litakuwa lina umetengeneza nafasi, ilikuwa inakuwa ugumu kwa upande wao, kwa maana ya kwamba walikuwa outclassed na Pamba ambayo ilikuwa inarudi kwenye compactness. Kwa sababu walipata bao mapema, kwa hiyo wakawa wanawalazimisha wao kudefend zaidi kuliko kwenda kushambulia. Kwa hiyo ule wingi wa wachezaji kwenye eneo la mwisho ukawafanya washindwe, lakini kwa kuwa walilazimisha mashambulizi, ilionekana ni timu ambayo inaweza ikalazimisha mashambulizi, lakini dhidi ya nani? Dhidi ya Pamba ambayo ukimlazimisha arudi kwenye mid block au arudi kwenye low block anarudi. Lakini Young Africans ni ngumu kumrudisha kwenye low block kwa sababu ana wachezaji ambao wana uwezo wa kumiliki mpira wakiwa kwenye eneo lako, kitu ambacho ndio kinaweza kikaufanya mchezo uzidi kuwa mgumu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo niliwatazama hivyo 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 kwa kiasi chake, ni timu ambayo wana kazi kubwa ya kufanya mbele ya Young Africans. Yes, inaweza ikahappen kwamba umeamka vizuri, lakini hapa hapa Dar es Salaam tumeona timu nyingi ambazo wamekutana na Yanga zilizocheza hapa, walikuwa hawapati urahisi tena kuanzia msimu uliopita, na Yanga haijabadilika sana na wameongeza ubora. Kwa hiyo sioni Vital'O wakipata nafasi ya kufurukuta mbele ya Young Africans. Matokeo tu ya on paper itokee maajabu, lakini sio rahisi kabisa.